Kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuniteua ili nikapate kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni chombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atanitumia jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kuwashukuru nyote pia kwa ajili ya maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama mahali hapa si maombi yangu peke yangu, bali imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru kwa maombi yenu. Naenda kuwaletea neno siku ya leo. Baada ya dhiki kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unapitia nini, sijui unapitia majaribu gani. Bwana Yesu asifiwe. Joyce yuko? Joyce yuko wapi? Ameenda. Evans, chukua mic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaletea ujumbe, baada ya dhiki kuna furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda unapitia machozi, labda unapitia magonjwa, labda unapitia kung'ang'ana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya dhiki kuna furaha.
Amen.
Baada ya dhiki kuna kupanguzwa machozi.
Amen.
Nisomee kitabu kimoja cha Yohana Mtakatifu 16 kuanzia mstari wa 20. Nataka utege masikio yako kwa sababu sijui unapitia nini, lakini Mungu aliye mahali hapa najua anafanya msako, anafanya utembelezi ili akapate kukuondolea dhiki.
Amen. Amen.
16 kuanzia 20 mpaka 24.
Kitabu cha Yohana 16 kuanzia 20 kinasema hivi: Amini, amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
21.
21. Mwanamke azaapo ana huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Nenda mpaka 24.
22. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondolewaye. 23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba mtakatifu watakatifu, ninakuinua, ninakutukuza Mungu wa Israeli. Asante kwa kibali chako Jehova, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Masaa na majira haya Jehova, naleta neno lako mkononi mwako, ukazidi kutawala, ukazidi kuonekana. Naposimama kunena na watu wako, washa ukazidi kunitumia kama chombo. Wanaosikiliza Jehova Jire, fungua masikio yao ya kiroho ili wakapate kusikia, ili wakapate kuelewa neno lako linapokuja, kapate kujitukuza, kwa maana unastahili. Na kuja kinyume Jehova ya kila maroho zote za confusion kwa ajili ya neno lako, hizo maroho zote za kuleta usingizi, hizo maneno zote za kuleta vikwazo, siku ya leo ninakataa, siku ya leo ninakemea katika jina la Yesu. Hazina uwezo, hazina mamlaka. Washa ukazidi kutawala katika neno lako Jehova, watu wako wakafunguliwe, watu wako wakainuliwe, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba hata kuamini. Amen, amen.
Amen.
Hili ni neno, baada ya dhiki kuna furaha.
Yes.
Yohana 16 mstari wa 20 inasema, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi.
Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuzwa kuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini, amini nawaambia, mtalia na kuhuzunishwa, lakini ulimwengu utafurahi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna mambo tunapitia, lakini kuna watu wanafurahi.
Yes. Yes.
Kumbe kuna mambo tunapitia, lakini kuna watu wanatushekelea.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda unapitia majaribu katika ndoa yako, lakini kuna mtu anacheka mahali, kuna mtu anapiga makofi mahali.
Yes. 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 Amen.
Labda unapitia magonjwa, labda unapitia huzuni katika jamii yako, katika maisha yako, lakini kuna mtu anafurahi, ulimwengu unafurahia.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna watu wanafurahia zile dhiki tunazopitia, zile majaribu tunaopitia, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia ujitie moyo kwa yale yote unaopitia, kwa zile vikwazo zote unaopitia, upate kufurahi, upate kupokea faraja, ukapate kupokea furaha.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema amini amini nawaambia, mtalia na kuhuzunishwa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunapitia, tunapitia huzuni, lakini watu wanafurahi.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tunaomboleza kwa ajili ya ndoa zetu, wengine tunaomboleza kwa ajili ya huduma zetu, wengine tunaomboleza kwa ajili ya watoto wetu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uomboleze kwa sababu umefiliwa.
Amen.
Wengine wanaomboleza mahali hapa, wako na huzuni katika mioyo yao kwa ajili ya wazee wao, kwa ajili ya wake zao, kwa ajili ya watoto wao.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana amani kwa ajili ya watoto wake.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanasumbua, watoto wanakuhuzunisha, watoto wanakuletea kuomboleza, lakini siku ya leo ninakuja kukuambia, amini amini nakuambia, utalia na kuomboleza, lakini ulimwengu unafurahi.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usigoje, usikose kumtumikia Mungu kwa sababu watu wanafurahia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafurahia, kuna wengine wanahuzunika.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukawa na mzee mmoja akawa na mpendwa wake mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa anapenda mtoto wake sana, wakawa wanapitia kwa mto fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtoto kwa bahati mbaya akaanguka kwa huo mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mzee akawa analani huo mto kwa sababu mtoto ametafutwa amekosekana. Lakini mvuvi mwingine akatoka huko akasema, katika huu mto naona hii bahari hii, maji ni mengi, kunaweza toka samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaweza toka nini? Samaki. Akaenda akasema, kesho nitakuja kutafuta samaki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mto uliolaniwa na yule mzee mtoto wake aliyoanguka, yule mvuvi akakuja akapata samaki tena wengi. Huyo mzee akawa anasema, hapa nitakuwa nakuja kila siku na huyu mto uendelee kukaa bila kukauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna watu wanakupenda, wengine wanakupenda kwa maana ya mafanikio yako.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza kukuona ufai, lakini kuna wengine unawafaidisha.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika huduma yako simama imara, si wote utakaowafurahisha, wengine watahuzunika, wengine watalia kwa ajili ya huduma yako.
Amen. Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waamini amini na waambia, watalia na kuhuzunika, lakini ulimwengu unafurahi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usione vibaya unavyoteseka, watu wanafurahia.
Yes.
Usione vibaya watu unavyoteseka, watu wanakushekelea.
Yes. Yes.
Hiyo ni kawaida ya ulimwengu. Ulimwengu unafurahi tu, hata pale hakustahili kufurahia wanafurahi tu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Inaendelea kusema, ninyi mtahuzunishwa, Lakini huzuni yenu itageuzwa kuwa furaha. Kumbe unapohuzunika, kumbe unapohuzunika, kumbe unapolia, huzuni yako itageuzwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itageuzwa kuwa furaha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapito mengine tunapitia, wacha tupitie tu. Baraka zingine zinakuja tunapopitia kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yusufu alipitia machozi akaenda kwa baraka zake. Mbona wewe unataka ufurahie kila siku? Mbona wewe unataka ulie kisha ucheke kila siku? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine mpaka tupitie machozi ili tupate baraka zetu, na vile unavyopitia magonjwa unazidi kung'aa, unazidi kupaa, unazidi kuinuliwa, unazidi kubarikiwa.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo tukubali ulimwengu utushekelee.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatushekelea hata vile tumefunga siku 3, kuna watu wanasema hawa wamefunga nini, hawa wanajitesa nini?
Yes. Yes. Yes.
Lakini kupitia kujitesa kwetu tunazidi kung'aa, tunazidi kuinuliwa, tunazidi kubarikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo usijali kuchekwa, usijali kuchekwa, wewe zidi kujitia moyo, zidi kusonga mbele katika kazi ya Mungu, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara yako, hata kama inaanguka, hata kama unaona iko karibu kufa, kuna kitu Mungu anatengeneza, kuna mahali Mungu anakupeleka.
Yes. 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 Yes.
Zidi kusonga mbele, zidi kutazama msalaba.
Yes. Yes.
Katika kutazama msalaba kuna vitu zinatendeka, kuna vitu zinatendeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Neno lingine likawa linaniambia kutazama mbele, tutazame mbele, tena kope zetu tutazame mbele, tena sawasawa.
Yes. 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 Yes.
Mbona unahangaika?
Yes.
Mbona unarudi nyuma?
Yes.
Mbona unaona vikwazo?
Yes.
Zidi kusonga mbele, kope zako zitazame mbele, tena sawasawa.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe tunakwazwa, tunarudi nyuma.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mto ukalaniwa na huo mto ukabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe unalaniwa, sijui unabarikiwa. Katika kulaaniwa kwako kuna wengine unainua, kuna wengine unapeleka kiwango kingine.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi mtahuzunishwa na huzuni yenu itageuzwa kuwa furaha. Ni huzuni gani ulio nayo? Ni matatizo gani ulio nayo?
Yes.
Leo, siku ya leo, Yesu yuko mahali hapa.
Yes.
Yesu yuko Jerusalem, anafanya msako.
Yes. Yes.
Wale wote wamehuzunika, anapata kuwainua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni baraka za watu waliohuzunishwa, si wale wako na furaha, si wale wako na furaha, ni wale wamehuzunishwa.
Yes. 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 Yes.
Hivyo utajua mwenyewe unahuzunishwa na wapi.
Yes.
Wengine ni magonjwa yamelemea kwa mili zenu, unahuzunishwa tu, lakini siku ya leo nimewaletea habari.
Yes. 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 Yes.
Unapomaliza kuhuzunishwa, furaha inakuja, furaha inaangaza, nuru inaangaza, nuru inaangaza katika ndoa yako, katika maisha yako.
Yes. Ah. Yes. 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 Yes.
Pokea mwangaza, pokea Yesu Kristo, pokea Yesu Kristo akapate kukuinua, akapate kukubariki, akapate kukupanguza machozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea. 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 Yes. Yes. Yes.
Hiyo 21 inasema mwanamke azapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anasikia vile nasikia?
Amen.
Ati mwanamke akaribiako kuzaa ana huzuni. Kuna wanawake mahali hapa, wakati wa kuzaa inapofika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nywele tunakata, hata nguo tunakata, hata kwa magoti tunatembea, kwa sababu saa iko karibu, kwa sababu saa imefika.
Yes. Yes.
Sijui kama kuna mtu saa imefika kwa ajili ya kupanguzwa machozi, kwa ajili ya kuondolewa huzuni.
Yes. Yes. Yes.
Mwanamke Mwanamke akaribiacho kuzaa ana huzuni, yani ana uchungu mwingi, analia kwa huzuni, lakini atakapoweka baraka hapa, huzuni inaondoka.
Yes. Yes.
Anasahau na uchungu, anasahau na machozi, anasahau na vitu vyote alikuwa anakula, anasahau na kutematema mate.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu mahali hapa anasikia uwepo wa Mungu, anasikia nguvu za Mungu, anasikia uwepo wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Pokea haja ya moyo wako, pokea baraka zako, pokea ushindi wako, pokea uponyaji wako.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Mungu yuko mahali hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Hata ukimwambia kazae kesho hawezi, ni leo leo, masaa haya haya.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaendelea kusema, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki ile dhiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakumbuka hiyo dhiki kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi siku ya jana mtumishi wa Mungu akasema, sijui nilipitaje, sijui nilifanyaje, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi kwa maisha yangu sijui imekuwaje, sijui imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejikuta tu siku imefika, masaa imefika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe saa yako inakuja, hata wewe wakati wako unakuja.
Yes. Yes.
Utakaye bwaga mtoto, utakuwa na huzuni tena, utakuwa na vilio tena.
Yes. Yes. Yes.
Baraka zitamiminika, ushindi utamiminika, kwa maana Bwana ameashiria baraka.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Sitakumbuka zile vikwazo tena. Wengine tumelala njaa, wengine tunatukanwa, wengine tunakwazwa, wengine tunalia, wengine mili imedhoofika, lakini Yesu yuko mahali hapa, anaweza kutenda ya ajabu, anaweza kufanya utembelezi katika mwili wako, katika jamii yako, anaweza kufanya utembelezi.
Yes. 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 Yes.
Hutaona huzuni tena, hutaona vilio tena, kwa sababu mwana amekuja.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unataka mwana gani aje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni mwana wa uponyaji, labda ni mwana wa mtoto kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tumeomboleza, tuna huzuni, hata majina tulibadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa ile jamii ya wasichana wasioolewa, ile jamii ya wasichana wazuri wasioolewa. Hiyo huzuni leo inaenda kuondoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawa anapita katika mkutano mmoja, katika mji mmoja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mji kulikuwa na wazimu, akawa anakaa makaburini kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alipopita akaponya yule wazimu kupitia nguruwe 2,000.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakawa wanahuzunika, hii mji na vile watu ni wagonjwa. Sharon ni mgonjwa hapo, Make Grace ni mgonjwa, mzee kanisa ni mgonjwa, nguruwe zetu zitakufa ghafla.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasahau Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya mimi na wewe,
Mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi. Basi hivi sasa hivi watu wana huzuni, kuna watu wanahuzunika, kuna watu wanalia, lakini amesema anakuja kutuona tena.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani anatarajia kuonwa tena?
Yes.
Tunatarajia kuonwa tena katika huduma zetu, katika watoto wetu.
Yes. Yes. Yes.
Amesema anakuja kutuona tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akuone tena.
Amen. Yes.
Popote unaona kulia, popote unaona huzuni, kapate kufanya utembelezi, kapate kufanya mzago, hata kama ni kwa jamii yako, hata kama ni kwa wazazi wako, akapate kufanya utembelezi, akapate kukuona tena kwa maisha yako, kwa ndoa yako, akakuone tena.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aje atuone tena katika maisha yetu.
Yes. Yes.
Anapokuona tena, hutalia tena, hutahangaika tena, hutakopa tena, hutagonjeka tena.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tupitie magonjwa, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu zingine zinakuja kutuinua, vitu vingine zinakuja kutung'alisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna yale magonjwa imekatalia kwa mili zetu. Siku ya leo tarajia ikang'olewe, tarajia ikasafishwe, tarajia ikatakazwe.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja kutuona tena. Inaendelea kusema na mioyo yenu itafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaiona mtu ako na kila kitu, moyo wake unasikia raha, hata uso unang'aa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mwenzako kama hang'ai, moyo wake hauna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapofurahi katika moyo wako, hata uso wako unang'aa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo yetu itafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tarajia moyo wako kufurahi. Na unajua moyo ndio unatoka chemichemi ya uzima.
Yes.
Ndio nimekwambia ukiona mtu amekujamana, moyo wake hauna raha, moyo wake uko na matatizo, moyo wake umebeba vitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe tunaingia kwa nyumba ya Mungu kama tumekujamana, kama tumekasirika.
Yes.
Unapoingia katika nyumba ya Bwana, asha matatizo yako nje, asha shida zako nje.
Yes. Yes. Yes.
Unapoingia mahali hapa, moyo wako unakuwa msafi, unapata kuinuliwa, unapata kukombolewa.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapokuja mahali hapa, hata ibada unafunga. Wengine sisi ni wachai wa ibada. Unakuja mahali hapa umekujamana, hata usheki, hata usimae.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata likiambiwa lipi, wewe huwezi cheka, kwa maana umebeba vitu.
Yes.
Na anasema kila saa yuko mlangoni wabisha, atakayefungua mlango nitaketi ndani na nitakula naye na nitatembea naye.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka aingie ukiwa umekujamana kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe tunaleta ibada chini, tunakuja mahali hapa tumekujamana. Bwana Yesu asifiwe. Ama ufasi wenu mshaimuona amekasirika? Hakuna siku mimi nitaonyesha watu hasira yangu, hata kama nimebeba lipi. Ukija kuniongelesha na kuongelesha sawa sawa, lakini wengine hata ukienda kwao uso zimekujamana, hata hakuambii karibu, kwa sababu ana hasira, kwa sababu amepigana na mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache hivyo jameni, wacha tumtukuze Mungu ili akapate kutufungua, ili akapate kutuinua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neno nzuri hilo, tusiwe tunakasirika kasirika.
Amen.
Wale wanaokasirika Na furaha yenu hakuna atakayewaondolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna atakayewaondolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopokea hii furaha, usitarajie kuondolewa na mtu, usikubali kuondolewa na vikwazo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii furaha ukae nayo, na furaha hii ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea Yesu Kristo, hakuna atakayeondoa hiyo furaha. Utafurahi kila siku, utainuliwa kila siku, utabarikiwa kila siku.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 23 nasema tena, siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkiomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ile siku hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunapopokea huyu Yesu, chochote tunachohitaji, hata hatutahitaji kuomba, atatupa kama sosa.
Yes. Yes.
Siku ya Alhamisi siku ya Wednesday nikawa nawafundisha kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotafuta ufalme wa Mungu, hizo zingine utaongezewa kama sosa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumekuwa masikini. Unaona kila mtu anasifu kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu. Kuna maombi ya siku 3, kazi yangu, kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunakaa masikini, ndio magonjwa haituondokei. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapo hamsifiwe.
Amen.
Watu wengi hata tuko na watoto wakubwa mahali hapa, lakini huwezi mwachia kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umependa kazi kuliko Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache hivyo jameni. Naona mmeanza kuniangalia vibaya. Nimetoka nje ya topic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametuambia hatutaomba neno lolote tukiwa na Yesu Kristo.
Yes.
Kila kitu utapokea.
Yes.
Kama ni uponyaji utapokea.
Yes.
Kama ni kufunguliwa utapokea. Hatutaomba neno lolote. Ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, huombi neno lolote. Anakupa tu, anakushughulikia tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kusema hiyo 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunateseka kwa sababu hatumuombi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakikana tuombe na jina la Baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We unapoomba kitu, omba kwa jina la Yesu na utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unahitaji siku ya leo?
Amen.
Sijui ni uzima, sijui ni afya, sijui ni amani.
Yes.
Omba tu kwa jina la Yesu na utapokea.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuombi kwa jina lake, ndio tunateseka, ndio tunateseka.
Amen.
Siku ya leo tumejua tunapoomba kwa jina la Yesu tunapokea uponyaji, tunapokea ukombozi.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue kuomba na jina la Baba.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe, ili tukapokee vyote.
Amen.
Anasema nitawapa na furaha yenu itakuwa timilifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani furaha yenu itakuwa timilifu. Neno nzuri hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 na 18.
Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 kinasema hivi: sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. 18. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sitakufa, nitaishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako utakufa, utaishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, yoyote unaopitia, hutakufa, utaishi.
Yes. Yes.
Hayo magonjwa haitakuua, hizo vita hazitakuua, hizo vikwazo hazitakuua.
Yes. Yes. Yes.
Utaishi, uyasimulie matendo ya Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifa saa hii nani atahubiria watu? Ukifa saa hii nani ataombea watu?
Yes.
Ukifa saa hii nani atafundisha watu?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakufa, tutaishi, tusimulie matendo ya Bwana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nakata maafa.
Yes.
Siku ya leo nakataa maafa, maafa ya mapema katika huduma zetu, katika ndoa zetu, katika watoto wetu.
Yes. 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 Yes.
Hiyo maafa yote siku ya leo nakemea, siku ya leo navunja kila roho yote ya kuangamiza watumishi wa Mungu.
Yes. Yes. Amen. Kwa jina la Yesu. Yes.
Hizo roho zote ninatema, hazina uwezo, hazina mamlaka ndani ya nyumba ya Mungu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Hatutakufa, tutaishi, tusimulie matendo ya Bwana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa naambia wana maombi, amen, bado niko mdogo, bado niko mdogo, sitabaki mjane.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilipopiga magoti kwa madhabahu, Mungu akaniinua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mambo mengine tunapitia ili tulete ushuhuda, ili tuletee watu ushuhuda.
Yes. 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 Yes.
Katika ushuhuda wako watu wanainuliwa, katika ushuhuda wako watu wanapelekwa kiwango kingine.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakufa, sitakufa.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hata wewe najua utakufa katika hiyo ndoa.
Ah. Yes.
Wale wanakutakia mabaya mpaka waone matendo ya Bwana.
Ah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutazika watoto wetu, hatutazika wazee, hatutazika wamama.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua watu huwa wanaonaga ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza Joyce, saa zingine tukikemea kitu, hata wewe kemea, inaweza rudi kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hatujakuja usingizi, tungekuwa tunataka usingizi tungekaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakufa, tutaishi, tusimulie matendo ya Bwana, tusimulie ukuu wake katika jamii zetu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kila mtu ana ushuhuda wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huu mwaka mimi nina ushuhuda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacheni niwachekeshe. Kuna siku niliombewa sacrifice hapa, lakini ilikuwa wiki ya mwisho ya mwezi. Nilikuwa nimesema kwa moyo wangu mwezi wa 7 mpaka niombewe sacrifice mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa imefika mwisho, chama wakakosa kunipa, lakini ile sacrifice nilikuwa nataka imefika, lakini pesa ya chama 1000 sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikaambia moyo wangu siku ya leo sikosi kutoa sacrifice, nikaleta sacrifice mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika kazini nikakuta nimefunguliwa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimeuza 650. Nikasema na hii shamba itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mlikamwizi ya pale kwetu ikawa imefungwa, imechelewa kufunguliwa. Ninapoketi kwa kiti yangu mimi mara nyingi huwa nashughulia shughuli ya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona ni kama pesa watu wanakanyanga, ni kama pesa watu wanakanyanga wakipita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile naenda kuichukua, vijana watatu wakawa wamepita. Ile roho mtumishi wa Mungu alikuwa anatuhubiria, unajiona umefika, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa anachukua hizo pesa. Vile alichukua nikamwambia nipe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia nipe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes.
Sijaona watu mahali wameona hizo baraka. Nilimwambia nipe. Hata sijui Chukulia saa zile nafika hapo, ndio mtu mwingine anaokota. Nikamwambia wekelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akanipa. Niliporudi pale ndani, natoanisha, naona 500, naona 200, naona 100 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1000 ikatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaketi pale nje sasa, nikatoka nje nisikie kama kuna mtu ataulizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna mtu aliyeuliziwa. Vile masaa yalifika, nikakimbia kupeleka pesa ya chama, nikakuta mama ya chama hayuko. Nauliza Make Snyder, nikuachie? Anasema hata sijawahi mwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu anatenda.
Yes.
Huyu Mungu anatenda.
Yes.
Usicheze na huyu Mungu, usicheze na huyu Mungu, anatenda, anatenda.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nilitoa ujasiri wapi, hata mpaka wa leo huwa najiuliza huo ujasiri nilitoka nao wapi, lakini nilifikiria ile roho mtumishi wa Mungu alitunenea hiyo Jumapili, ndio hii, kumbe tunaona tumefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nipe, na akanipa, na nikapata ya chama. Hii madhabahu haidanganyi, hii madhabahu inainua, hii madhabahu inabariki, hii madhabahu inafungua, hii madhabahu inaponya.
Yes. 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 Yes.
Unapoiheshimu Mungu anatembea na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusicheze na madhabahu, tusicheze na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nikawa naambia wana Nazareth, nikawa nimesoma kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa naona mfalme Nebukadneza mtoto wake, Bwana Yesu asifiwe, alichezea vikombe za madhabahu, akachezea na bakuli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na waambia siku ya leo, wote wanaotumika kwa madhabahu haya ni vikombe, ni bakuli.
Amen.
Tusichezee, tusiwachezee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka maisha yako yainuliwe, heshimu viongozi, heshimu watumishi wa Mungu, wote wanaokutumikia waheshimu. Tusicheze na vikombe za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtoto alisahau vile babake aliyoangamizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akawa anachezea vitu za madhabahu, anapatia watu wakunywe nazo kwa sherehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 18 inasema, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuacha nife. Kumbe mambo mengine tunaadhibiwa na Mungu, kumbe magonjwa mengine ni ya Mungu, kumbe vita vingine ni vya Mungu, lakini hata acha tufe. Tutasimama, tutasimama na kuendelea, tutasimama na kung'aa, tutasimama na kusonga mbele.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametuadhibu sana, lakini hata acha tufe.
Yes. Mm.
Katika hiyo magonjwa utakufa, katika hiyo biashara itakufa, katika watoto wako hawatakufa.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika neno la Mungu alinasema watoto wetu watakuwa vichwa, watoto wetu hawatakuwa mikia.
Mm. Yes.
Bwana, wana wa Yerusalemu wawe mikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakubali.
Yes.
Sisi ni vichwa, sisi ni vichwa, sisi tuko mbele, kila mahali tuko mbele.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukienda mahali wanaona hapa tunapenda maombi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa nashukuru kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesemezana na moyo wa mtu, tunapitia shida, lakini atatuletea furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapotoka mahali Maisha yako yabadilishwe, tarajia ndoa yako ibadilishwe.
Amen.
Amesema hatutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa yako hutakufa.
Yes.
Mpaka utengeneze huo mume wako, mpaka utengeneze huo mke wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wetu hatutayaasha mayatima mpaka tuwalee, tuone wajukuu, tuone vitukuu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anabarikiwa, sijui kama kuna mtu anabarikiwa, sijui kama kuna mtu anainuliwa.
Yes. Yes.